E bwana, wahenga walisema kwamba mapenzi ni ya watu wawili tu, akitokea watatu ujua hapo kuna ulakini. Na pia vile vile huu ni usemi ambao unakuonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na mpenzi wake huyo mpya kabisa kutoka pale nchini Australia BRIANA, kuna jambo ambalo limetokea katikati yao likionyesha wazi kabisa kuna mtu wa tatu ametokea katika penzi lao hilo la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA. Bwana, karibu sana kwenye chimbo la burudani na chimbo la habari za wasanii kutoka Bongo, Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moja, ni habari ambayo itakuhusisha watu watatu. Nitaenda kumzungumzia hapa mtu mzima Harmonize na dada yule BRIANA mrembo wake kutoka nchini Australia, na pia vile vile ninazungumzia na dada wa taifa kutoka pale Marekani, namzungumzia hapa Mange Kimambi. Bwana, hii ni habari ya moto kweli kweli, tutaenda kuhusisha watu hao watatu ambao nimekutajia hapo, na pia vile vile nikukumbushe tu kwamba hii ni habari ya moto sana, hivyo basi kisha mtoka kako na msita mjomba hajaone kile kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kukiandika kuhusu penzi la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA. Tukianza na habari yetu, nikukumbushe tu kwamba mpenzi mtazamaji kwamba mapenzi ya Harmonize na BRIANA yako moto moto kweli kweli, na tunafahamu kwamba mrembo huyu BRIANA ashafika katika nchi ya Tanzania na yuko pale katika jiji lile la Dar es Salaam katika mitaa ile ya Salasala, Konde Gang HQ pale. Tunafahamu kwamba mrembo huyo ameshawasili katika nchi ya Tanzania na mapenzi yamekuwa moto moto kweli kweli katika upande wake yeye na upande ule wa Harmonize. Sasa siku ya leo kuna ujumbe ambao Mange Kimambi aliweza kuandika siku ya jana, ikienda kuonyesha uwazi kabisa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kati ya penzi la Harmonize na mrembo wake huyo BRIANA kutoka pale nchini Australia. Nikukumbushe tu na kiwazi kwamba kwa wale asiyemfahamu BRIANA, BRIANA ni yule dada ambaye anatoka nchini Australia na pia vile vile anajihusisha na mambo ya mitindo ama fashion katika nchi ile ya Australia na bara nzima la Ulaya. Na pia nikukumbushe tu makazi yake rasmi kabisa, udada anatokea pale LA, inazungumzia Los Angeles, kwa dada yule yule Mange Kimambi, dada yetu wa taifa huyu kutoka hapa nchini Tanzania. Bwana, sasa tukiendelea na habari yetu ni kuweke wazi kabisa kwamba mapenzi ya Harmonize yameshaingia kidodo mtu ama yameshaingia dosari kutokana na kwamba Mange Kimambi ameweza kutoa ulakini na ameweza kutoa vitu tofauti tofauti kuhusu mrembo huyo BRIANA. Nitaenda kusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Mange Kimambi ukienda kumlenga rasmi kabisa BRIANA, na pia vile vile siku ile ya jana kuna kitu ambacho alikifanya Mange Kimambi ambacho kimemkosesha raha sana Harmonize siku ya leo. Bwana Harmonize, Mange Kimambi aliposti picha hiyo ambayo unaona kulia kwako, ambayo Harmonize amevaa shati ya njano na bukta ya njano akiwa na mpenzi wake huyo BRIANA akiwa amevalia nguo nyeusi na laba nyekundu. Sasa chini ya caption alianza kuandika ujumbe huu hapa. Alianza kuandika hivi: huyu BRIANA nishamsoma, hajatulia. Huyu anakuja kutuvuruga kama Zari alivyotuvurugaga kipindi kile wanaanza project na Dai. Na waambieni mimi nishamuona huyu ni design ya Bibi Tukinao 100% tena kushinda Bibi Tukinao. Yani huyu anakuja kutukosesha amani kwenye nchi yetu wenyewe. Yani itabidi tujue jinsi tutadili naye ili asije kutuumiza vichwa. Alafu mwishoni akamalizia na kuandika hivi, alafu ako na mshepu wa Kiswahili, Habone is fire man. Hii ni ujumbe ambao umeweza kuandika siku ile ya jana Mange Kimambi, ukionyesha uwazi ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa bibi mrembo yule BRIANA na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide inazungumzia pale Salasala HQ. Tukiweza kudadavua ujumbe huu kwa makini tutagundua kwamba mrembo huyu BRIANA kwa jinsi anavyosema Mange Kimambi kwamba mrembo huyu BRIANA hajatulia kabisa kabisa, yani ni mtoto yule ambaye analukaluka sana na vijana ama watu tofauti tofauti katika nchi ile ya Australia. Sasa ukiangalia kwa makini ujumbe huu anaanza kusema kwamba huyu ni dada ambaye amekuja kutuvuruga kama alivyotuvurugaga Zari kipindi kile wanaanza project na Dai. Tunakumbuka kwamba kipindi kile Zari ambayo Zari ambavyo walikuwa na mapenzi na Diamondplatnumz, mapenzi yalikuwa moto moto, lakini baadaye mambo yakatokea mengi kweli kweli na ugomvi ukatokea mwingi kweli kweli. Ndio maana hata tunawazi kabisa kwamba kipindi kile ndipo rasmi kabisa ambapo Harmonize aligombana na ndugu yake huyo Diamondplatnumz kwa sababu ya Zari the Boss Lady, na mambo yalikuwa mengi kweli kweli katika timu ile nzima ya WCB. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Zari the Boss Lady kipindi kile aliwavuruga Diamondplatnumz na alivuruga timu nzima ya WCB. Hivyo basi Mange Kimambi anatoa honyo na anatoa angalizo kwa timu nzima ya Konde Gang kwamba wawe makini asije akavuruga timu nzima ya Konde Gang na akafanya watu wote wa Tanzania tuweze kushangaa kitu ambacho amekifanya yeye dada huyu BRIANA kutoka pale nchini Australia. Ukiangalia kwa maneno mengine ambayo anasema hapa, anasema hivi, huyu Ni design ya Bibi Tukinao 100%. Bibi Tukinao tunafahamu kwamba ndiye Zari the Boss Lady. Hivyo basi anajaribu kuficha vitu ambavyo ameviongea kuhusu Bibi Tukinao ambaye ni Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mwanadada ambaye amekuwa akitafuta umaarufu na ni mwanadada ambaye amekuwa akitaka kutembea na watu wakubwa ama celebrity wakubwa baadhi kwenye nchi tofauti tofauti za hapa Tanzania na hapa Afrika. Sasa ukiangalia huku mwisho kabisa ameweza kuandika hivi, alafu ako na shepu ya Kiswahili. A body is fireman. Hii ni usemi ambao unamaanisha kwamba yuko na shape ya Kiswahili, ana shape nzuri, yani ana figa nzuri kweli kweli, lakini body yake iko fire, yani body yake ni ya moto kweli kweli. Hii ni inamaanisha kwamba huku mwisho kabisa anaonyesha kumsifia kwa jinsi alivyo mrembo na kwa jinsi alivyokuwa na shape nzuri, lakini tabia yake inaonyesha wazi kabisa haijatulia kweli kweli, lakini mwili wake na shape yake imekuwa poa kweli kweli kwa upande ule wa Mange Kimambi na upande ule wa Tanzania wote, kwa sababu shape yake imekaa kama wa Tanzania ama shape ya Kiswahili kabisa kwa jinsi anavyosema Mange Kimambi. Lakini kwa upande wa tabia inaonyesha wazi kabisa kwamba Mange Kimambi ameweka wazi kwamba tabia yake sio nzuri kabisa, ni tabia kama ya Zari ya Bibi Tukinao 100% ya 100. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa mrembo huyo BRIANA, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ujumbe huu umeupata kweli kweli, na ingawa mpaka hadi leo hajaweza kujibu chochote kuhusu ujumbe huu, lakini kwa kitu ambacho kinatokea kinaonyesha wazi kabisa kwamba ujumbe huu umeweza kumchoma moja kwa moja Harmonize, na pia vile vile basi habari atakuwa nayo BRIANA, kwa sababu Mange Kimambi ni dada taifa na ni dada ambaye watu wengi wamekuwa wakifuatilia page yake ya Instagram. Bwana, tungoje tuone, je, Harmonize ataweza kujibu ujumbe huu ama atapotezea? Na je, akijibu atajibu ni kitu gani baada ya Mange Kimambi kumwambia kwamba huyu ni mrembo ambaye sio mwenye tabia nzuri katika nchi hii ya Tanzania, na atakuja kutuvuruga watu wengi katika nchi hii Tanzania kama alivyovuruga Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Mange Kimambi hajapenda kabisa Harmonize awe na binti huyu ama awe na mrembo huyu kutoka pale nchini Australia, mwenye taaluma ya fashion katika nchi ya Australia. Bwana Mange Kimambi kama unavyoona kabisa hapo hajapenda kabisa Harmonize awe na mapenzi na huyu bidada BRIANA. Ukizingatia Mange Kimambi amekuwa bendi sana na Harmonize, amekuwa akipenda muziki na kufanya Harmonize, na amekuwa akisupport kila kitu ambacho anakifanya Harmonize, ila labda anajaribu kumpa usia ama kumpa ushauri kwamba mrembo huyu atakuja kumvuruga na atakuja kufanya kitu ambacho sio sahihi kwa mapenzi yake na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kwelikweli. Hivyo basi nikwambie tu kwamba siku ya kesho Harmonize ataelekea katika jiji lile la Dubai kwenye tour yake ile na kwenye show yake ile ya One Music Festival chini ya Okoye. Ataungana na wasanii wengine barani Afrika kutumbuiza katika nchi ile ya Dubai, katika mji mzuri kweli kweli katika barani Afrika. Bwana, mambo ni mengi kwelikweli. Hivyo basi nikukumbushe tu kwamba hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Mimi langu jina naitwa El Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.